Kabisa kwamba ni sehemu ya mchezo, kwa maana kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Katika mechi ambayo tumeingia leo, tuliingia tunahitaji vitu viwili. Tulikuwa tunahitaji aidha tupate pointi 3 ama tutoke sare. Lakini kidogo imekuwa changamoto, tumekwenda kupoteza mchezo na tumekuwa tofauti na yale malengo ambayo tumeyaweka. Lakini kikubwa tunawapongeza wachezaji kwa sababu wamecheza vizuri sana. Hata Yanga wao wenyewe kupata hizo goli 3, kupata matokeo hawajaamini, na ndio maana wamefunga, lakini wametoka uwanjani kama vile wamefungwa, kwa sababu wamekutana na pira sio pira spana, pira nyuki, pira mizinga, pira asali, pira utamu, ndio wamekutana nalo. Sasa unapokwenda kukutana na mpira wa namna hii, obviously wewe mwenyewe lazima upagawe, na ndio maana wao wamejikuta pamoja na kwamba wameshinda, lakini hawajafurahia kushinda kwao. Sasa sisi tunachokifanya, mechi ya leo imeshaisha. Vijana wetu wamecheza vizuri, lakini pia wamecheza na Tabora ambayo imefika Dar es Salaam hapa. Tuna siku moja kabla ya mechi ya leo. Tumefika juzi usiku jana, lakini still bado ujasiri wa wachezaji wetu, ubora wao kwenda kuamua kile ambacho kimetokea. Kama jipanga kwenda Rwanda play. Matokeo ya leo, mechi ambazo zimecheza, nimeshachungulia msimamo. Tabora hatushuki daraja.
Mipango imevurugika.
Yani playoff tunacheza, lakini tushuki. Tutakwenda kupambana kwenye playoff ili tuweze kubakia ligi kuu.
Mwanzo kabisa Christina, ulisema unakuja kutia kitumbua mchanga. Sherehe ya Young Africa mnakuja kutia doa. Vipi ndugu yangu?
Doa tumeliweka kwa sababu wenyewe wamefunga lakini hawaamini. Unajua walitaka, yani wale walitaka tufunge magoli 10 kama walivyotangaza msemaji wao, lakini wameishia matatu. Na hayo matatu yenyewe wameyapata kama shubiri. Shubiri kwa sababu wamepata kwa uchungu. Yani hawajafunga, wamerelax na hawajawa na mchezo mwepesi, wamekuwa na mchezo mgumu. Sawa, wameshinda lakini hawana furaha. Sisi mpaka hapo tumeshaharibu ubingwa wao. Wangetufunga labda magoli 5, 10, ngapi kama walivyokuwa wanafunga wale, wangerelax. Lakini magoli 3 sio kweli.
Kweli?
Sio kwamba ni kwa sababu ya Aziz Ki.
Hapana, yani sio kwamba sisi tulikuwa tumwangalie mtu. Sisi tulikuwa tumwangalie mtu kabisa. Sisi tulikuwa tunakifanya ni kucheza sisi kama Tabora. Sio kumwangalia Ziki, kumwangalia nani hapa. Sisi kwa tunacheza tupate matokeo. Baada ya kupata matokeo, kwa sababu tunajijua kabisa kwamba kwenye msimamo hatuko kwenye nafasi nzuri. Kama hatuko kwenye nafasi nzuri, lazima tucheze tupambane. Lakini wenzetu makosa ambayo tumeyafanya wametumia kama nafasi yao kupata matokeo mazuri. Kwa sisi mpaka hapo hatuwalaumu wachezaji na hatuna deni na wachezaji. Tunakwenda kujipanga sasa dhidi ya Namungo, tupate pointi 3, tuende tukacheze playoff, timu ibaki ligi kuu.
Wewe ni mchezo wako wa mwisho huu kumalizana na Young Africa ndani ya msimu huu 23-24. Pengine labda tuambie ubora wa Yanga walioanza nao ndio wanamaliza nao msimu huu?
Sasa nataka nitoe comment za Yanga sasa. Mimi sio mchambuzi.
Kwa ulivyowaangazia, wewe umekutana naye mara ya kwanza mkamenyana.
Mimi nawapongeza, wamechukua kombe na wamekuwa na msimu mzuri. Lakini katika timu ambazo Yanga hawawezi kuzisahau ni Tabora. Hawajawahi, pamoja na kwamba huwa wanashinda, lakini huwa hawajawahi kuwa na mechi nyepesi. Mechi ya Dodoma walistruggle kupata matokeo, mechi ya Chamazi pale FA walistruggle kupata matokeo, na leo hii mechi yao kabisa ubingwa. Kwanza Yanga ninavyowajua mimi, leo wametoka pale wamefura, wamechukia kwa sababu wanakabidhiwa ubingwa alafu wanakutana na timu ambayo imewapa changamoto ya kupata matokeo. Pale Yanga hawana amani pale. Yaani watachukua ubingwa lakini roho zao zinawauma, kwa nini? Alafu ni timu hiyo hiyo moja. Kwa hiyo mimi msimu unaokuja Yanga, Simba, Azam, kipindi kama hiki tutakuwa tuna bato kwenye nafasi ya kwanza, ya pili au ya tatu. Msimu unaokuja.
Target ya Yanga ilikuwa ni